Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akiendelea na mazungumzo yake na sahaba wake Abu Dhar al-Ghifari, anamwambia: ya Aba Dhar, idha asbahta fala tuhaddith nafsaka bil masai, unapo amka usizungumzishe nafsi yako kuhusu habari za jioni, kuhusu kufika jioni, usiisemeshe nafsi yako hivyo. Wa idha amsaita fala tuhaddith nafsaka bisabahi, na unapofika usiku ukafanikiwa kufika usiku ukiwa salama, usizungumzishe nafsi yako na kuihadithia mambo ya asubuhi kwamba utafika asubuhi na yale matarajio yako. Wakhudhu min sihatika qabla sukmik, na fanyia kazi afya yako, fanya mambo yako mazuri ukiwa na afya kabla hayajakukuta maradhi, kwa sababu wakati wa maradhi si wakati wa kutenda, huna uwezo tena. Wa hayatika kabla mautik, na tenda matendo mema, ishi vizuri ukiwa na uhai kabla hayajakukuta mauti. Tenda matendo mazuri kabla hayajakukuta mauti. Fa innaka la tadri masmuka ghadan, kwa sababu wewe Abu Dhari hujui kwamba kesho utaitwa kwa jina gani. Kwa hivyo ukihadithia kwamba utafika jioni au utafika kesho, kesho huenda hiyo kesho ambayo unaitarajia ukaitwa wewe ni marhum fulani na huna nafasi ya kufanya lolote tena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.